Hello, good people, mumeshinda namna gani? Mimi leo niko sehemu ingine hapo, nimetulia, naendelea tu kuburudika pole pole, but I'm okay, I thank God. So my people, kuna huyu mke, yani hata tusimuite mke, ni ex-wife wa Officer Jared. Ex-wife wa Officer Jared. Kwa unajua tumefika mahali ni kama watu ambao tulikuwa tunaangalia movie, halafu sasa tukasema hebu hapo mahali tumefikia rewind. Yani tukageuza movie tukapeleka scenes one year ago. What happened there one year ago? Ni nini kilifanyika na ni nini kilikuwa kimejiri wakati huo? Mpaka Senior Dave anasema, "Hey, tafuta video, pin the video." Nikapata kweli watu wanang'ang'ana kutafuta the video ambayo alikuwa amesanitiziwa Officer Jared. By the way, Mungu huwa anatumia Senior Dave sana, na anatumia Senior Dave kuokoa watu, na pia in the process of saving people anapata wale watu wa muhimu ambao watamsaidia katika maisha yake. Kama vile tumeangalia Officer Jared, for sure alitolewa kwa midomo ya simba. I can tell you that. Manake yule mke ambaye alikuwa anakaa na yeye by the way hakai mke kabisa. How can you do such a business? Na hata huyu mwenye anakuambia let's operate in this business, manake si eti ni mtu mwenye alimuficha kile kitu ambacho wanakifanya. Ni mtu mwenye alimuambia hiki ndicho tunakifanya na hii ndiyo kazi yetu. Sasa wewe you need to go and bring the main sperms, which means hata alipokuwa na engage in those sexual intercourse hakuwa anatumia kinga. That is the first thing of all. Hakuna manake uwezi ukatumia alafu ukawa umekusanya hizo ukapelekea sasa mwenye anakutuma. Na huyu mwenye kukutuma kuna hata uwezekano ni mshirikina mkubwa sana. Na vosu ukiangalia huyu ofisa huyu kaidi sasa huyu OCS ni mtu mwenye alikuwa amependa mambo ya kiusirikina tangu kitambo. Manake sasa you are collecting many sperms. I for sure wewe utakuwa ni mchawi mshirikina mwingine wa hali ya juu. Na hata mkiangalia hata mahali alienda kutoka mpaka akakuja sasa, wakakuja kukutana na Bravo, bado ni washirikina hivyo hivyo, na ile kazi ambayo wanaifanya bado ni ushirikina vile vile, hawajaacha. Wana engage in that business ya kukata watu, kuuza kidney hapa na pale, but pia walikuwa wanapata nguvu zao kutoka kwa mavingumu. And you can see that this is something that they have been doing, that they have been continuing doing it. Hata sasa bado anaendelea kufanya hayo mambo. Lakini mimi nashukuru kwa sababu chake sasa kimefika na chake kimotoni, hawezi akapenya, ameshapatikana. Siri yote ya kila kitu ambacho alikuwa anakifanya, either alikifanya some very many years ago ama amefanya hivi karibuni, yote imejulikana. Na kuna kitu ambacho Officer Jared anakifeel. Kama last Officer Jared alikuwa amefeel that akienda kule mahali alikuwa amepelekwa kwa msitu, anaweza akampata maid wa Senior Dave. Na for sure vile alifeel the same way, na wakaenda, the mission was successful, na wakapata that lady na huyo mwenzake wakiwa kwa msitu.
So hata sasa hivi vile Officer Jared ana feel like akimfuata yule ex wife angalau waongelelee mahali mambo yaliharibikia, ilikuwaje mpaka huyu gaidi akawa ameingia kwa ameingililia katikati ya maisha yake mpaka akafanya Officer Jared wakaachana na mke wake. I can see there must be success somewhere. Unajua Mungu anapofanya kazi yake, sisi kama wanadamu tunaweza tukaangalia tukaona kaki, ni nini tena one year ago, alafu tena afuate, atake kufuata mpaka kwa yule mke wake ambaye waliachana, anza sasa kufind out kutoka huko. By the way, this will be successful. Hajue ilikuwaje mpaka wakakuja kukutana yule bibi yake, wakakuja kukutana na OCS, na walipomkutana na yeye kulikuwa na nini walichozungumza katikati? Manake sasa kile kitu ambacho kinastahili hapa ni kupata siri zaidi ya huyu OCS. Akisapatikana siri yake zaidi, yale yenye anayafanya yeye ni nani haswa, manake bado hatujamfahamu OCS ni nani kwa undani, hatujamfahamu bado, tunamuangalia tu hivi, tunamuona kama ni OCS, lakini tumerewind one year ago, tumemuona OCS akiwa mtu ambaye anadili na biashara chafu, inakaa kama ni mshirikina, manake kukusanya sperms eti anaenda kuuza, which means hii biashara ya kuuza makidney it's an advancement ya ile kazi ambayo alikuwa anafanya, so si kitu chenye ameanza kufanya saa hii. So mimi pia namuunga Officer Jared mkono by going back. Unajua hata unaambiwa ukitembea halafu upotee njia kule kwa matangamano, unarudi mpaka hapo, uanze kutafuta ni wapi ulichukua njia mbaya ikakupoteza. And I think that is the same thing ambacho itaenda kumuokoa Officer Jared, pia imuokoe Senior Dave, maana atakuwa amejua who is this OCS, na akishamjua who is this OCS, anaweza akajua how to deal with that OCS. My people, mimi ninaona hapa sasa ndio itaenda kuwa mwanzo tena wa vita zingine. Hii mambo haiishi. Nilikuambia hii mambo haiishi mpaka OCS, Bravo, OCPD wametoka, wamejulikana ni akina nani na wamekuwa eliminated kabisa, ndio hii mambo iishe. Watu wangu, tuombee Officer Jared kadri vile wanavyoendelea kupanga vile watasaidiana na Senior Dave. Mungu awasaidie na Mungu awatumie hata sisi tuweze kujua ukweli. My people, Mungu awabariki, muwe na wakati mwema. Tukutane on the next video nikiwa kwangu kwa nyumba sasa. Nilikuwa nimetoka nje kidogo, walk kidogo kidogo, nikaona ni vizuri nitulie mahali niweze kuupdate kidogo. Tukutane on the next video. Mbarikiwe.